Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae super breakfast ya supu ya pweza pamoja na chapati. Utachukua pweza wako kama hivyo, mimi huyu nimetumia kilo 1 tu. Hakikisha unamsafisha vizuri kabla hujampika. Injika jikoni. Baada ya hapo utaongeza mchaichai, utaweka tangawizi mbichi, utaweka punje kama 6 hadi 7 za kitunguu thomu, utaongeza chumvi na maji kiasi ambayo yatatosha kuivisha huyu pweza. Baada ya hapo utafunika kwa moto wa taratibu kabisa, weka acha aive taratibu. Pembeni nilikuwa nina madonge ya chapati tayari, niliyakanda usiku wake, asubuhi nikawa nayachoma tu kama hivyo. Na kama mtahitaji hii recipe kwa vipimo, mniambie hapo chini kwenye comment, nitawaletea. Na pia wapendwa, mmeniuliza sana juu ya hichi chuma cha chapati. Muhusika ni huyu hapa, Leika, anavyo vyuma kama exactly kama hichi cha kwangu, na niwatoe hofu, ni vikubwa, unaweza ukapikia vitu vingi sana, mikate ya ufuta, anjera, yani kila aina vile ambavyo upendavyo wewe. Pembeni pweza wangu alikuwa kashakamilika, ameiva, amelainika kama hivyo. Niliongeza ndimu kiasi, nikaongeza kitunguu maji kizima pamoja na pilipili. Pilipili ni option, sio lazima. Kama hautumii unaweza ukaacha, mgeuze vizuri na unaweza ukaongeza maji kama unahisi bado hajaiva. Baada ya hapo utamfunikia vizuri aive zaidi kama atakuwa bado hajaiva. Pembeni sasa utachanganya hivi viungo, maanake watu wengi hawapendi pweza aliyochemshwa tu bila kuchomwa. Utatumia paprika, utatumia curry powder, utaweka garam masala. Nilikuwa nina kungumanga hapo ama nutmeg kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo niliongeza pilipili, hizi chili flakes, lakini sio lazima. Kisha utaongeza chumvi kiasi na bila kusahau ndimu au limao. Na mimi nilipendelea kuongeza hiyo siagi au samli kama wengi mnavyoita ya asili. Baada ya hapo utamgawanyisha yule pweza kama hivyo. Wanaopenda kula ambaye amechemka tu utawakatia katia, kisha utaweka kwenye chombo cha kusevia, ambapo kwenye hicho chombo utakuja tu utapasha ile supu na kuongeza juu yake kama hivyo mimi nilivyofanya hapo katika video. Ile nusu nyingine ya pweza utapakaza vile viungo vizuri kama hivyo, hakikisha vimekolea. Baada ya hapo utaenda kuoka. Nilioka kwa moto wa 180 kama dakika 10 hivi, kwa sababu tayari alikuwa kasha kuiva. Baada ya hapo alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuliwa. Mpendwa, hii breakfast ilikuwa superb na watu walienjoy, especially mubaba wangu. Kama umependa hii recipe, usisite kujaribu, usisahau kusubscribe, kucomment kama una swali. Hadi wakati mwingine, ninawapenda.